Nikiwa niko salama. Tukiangalia picha wenzetu nao walikuwepo maeneo haya wanayajua, lakini Mungu amewachukua. Kwa sisi kuwepo hapa ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Huu ni uwanja ambao mmefanya sana show, lakini leo mmekuja mmekutana na picha za kumbukumbu za wasanii wenzenu ambao wametangulia mbele ya haki.
Sahihi kabisa.
Ni picha gani ambayo wewe binafsi baada ya kuiona Baisa ukasema da, ukakumbuka kitu?
E bwana, nimekumbuka picha ya Dogo Mfaume, nimekumbuka wakati kabla hajafariki alikuwa rafiki yangu, tumefanya mambo mengi, lakini kabla hajafariki niliongea naye akaniambia kwamba sasa anataka kuacha mambo ya uraibu yote, umeona, ili aende zake rehab, na kweli Mungu alimjalia, alienda rehab akatibiwa, akawa na afya njema, ilibaki muda wa kuingia uraiani tu afurahie maisha yake, lakini Mungu akamwita. Kwa hiyo nikiangalia ni huwa najisikia noma, hajaenjoy kabisa dakika ya mwisho.
Pole sana. Na ni picha gani nyingine ambayo uliiona ikakukumbusha tukio, ikakukumbusha kitu, ikakukumbusha jambo lolote ambalo lishawahi kutokea enzi hizo?
Nyingi. Nakumbuka picha ya Kanumba, nakumbuka Kanumba wakati anaanza mambo yake ya kuigiza, nilikutana naye pale Clock Tower kwa kina Snali. Ona bwana, mimi nilikuwa mdogo, Kanumba alikuwa bado kabisa anapanda daladala, umeelewa, bado hajatoka. Nimeona Kanumba akifurahia, amini akijitafuta pale kwa kuna studio ya kurekodi soundtrack. Kwa alikuwa anakuja pale ndio kurekodi soundtrack zake. Baadaye nakuja kukutana na Kanumba akiwa bonge la star, kutana naye mara moja tu club, lakini baada ya muda mfupi tu nikasikia pia naye ametangulia. Nakumbuka niko Malaysia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniuma kwa sababu hajaenjoy umaarufu wake. Umeelewa? Kwa hiyo inatufundisha kwamba maisha tunapita.
Kwako kijana kama Steve Nyerere ambaye ameandaa na anaandaa mara kwa mara kuunganisha wasanii kwenye matatizo, kwenye raha, kwenye shida, anakuwa ni mtu wa kukimbilia, lakini tumeona katika hili kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki. Steve, kwako unamchukulia mtu wa namna gani?
Steve anafanya kazi ya Mungu. Steve anafanya kazi ya Mungu. Yaani amefanya kitu kikubwa sana kiukweli. Yaani watu wasimwangalie kama vile wanavyomwangalia, wamwangalie kwa jicho lingine. Na kama kuna serikali, watu binafsi wenye uwezo wa kumwezesha ili jambo liwe kubwa, ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu wamefanya jambo la kiroho kwa kumbuka. Unajua mara nyingi wale waliotangulia huwa wanasahaulika na watu wamefanya mambo makubwa, na unapokuwa umemsahau yule ambaye ametangulia, na wewe kumbuka, na wewe ni marehemu mtarajiwa, kwa hiyo leo utasahaulika. Kwa hiyo anafanya hicho kutukumbusha kwamba na sisi tunaondoka, tutengeneze misingi ya kukumbukwa. Yaani amefanya kitu kikubwa ambacho siwezi kukielezea hapa mkakielewa.
Miaka 30 ya Bongo Flava imepigwa Mlimani City, show kali sana Baisa umepiga pale. Ni kitu gani ambacho ulikipenda na unataka kiendelee Mwanza? Lakini nimeona juzi Lady Jaydee amekuposti baada ya yeye kuwepo kwenye listi mkiwa naye long time. Najua umefanya naye ngoma nyingi kama vile Sema, umefanya naye ngoma kibao wangu, na ni ngoma ambazo za moto sana.
Wangu, na hatujawahi kuperform.
Baada ya kuiona hiyo picha, nini kilikuwa kinakuja kichwani kwako kuhusiana na show ya Mwanza?
Naiona performance ya kwanza mimi na Lady Jaydee kwenye stage. Sijawahi kuimba naye. Hatujawahi kuperform kwenye stage na nimeishi naye miaka mingi. Tunajua na miaka mingi, lakini hatujawahi kuperform nyimbo pamoja. Kwa hiyo natamani tufanye kitu kama.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.